Tuko hapa kuzungumza na Watanzania na ninyi mtatupelekea salamu zetu au hili tukio linaloendelea leo hii. Mimi nina furaha sana. Kulikuwa na maswali mengi napigiwa na waandishi wa habari, jamani, tuzo mwaka huu vipi? Tuzo mwaka huu vipi? Tuzo mwaka huu vipi? Sasa siku ya leo imefika rasmi kabisa. Sasa kwenda kusikia mchakato mzima wa tuzo zitakavyokwenda. Wote tunafahamu kwamba tarehe 25 mwezi wa 9 2023, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro pamoja na wizara kwa ujumla waliteua kamati maalum itakayosaidia kuratibu zoezi zima la tuzo za muziki Tanzania. Lengo lilikuwa moja kubwa tu, ni kuziboresha tuzo zetu. Kuziboresha tuzo zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, haikuwa rahisi, lakini wizara ikaona kwamba ni muhimu tuwe na magwiji, maguru waliobobea katika masuala mazima ya uandaji wa tuzo, lakini pia magwiji wanaoifahamu tasnia hasa ya muziki ndani ya nchi na nje ya nchi, ili tuzo hizi ziweze kuwa tuzo kweli za kimataifa.
Jukumu kubwa la kamati yetu ni kurudisha TMA yenye hadhi. We are here also kusherekea au kucelebrate na kuwapongeza wasanii na sanaa, na tuna imani hiyo kazi ambayo kama nilivyosema imefanyika huko nyuma, ambayo tutaiweka mbele kwenu leo, itakidhi hiyo haja kuonyesha kwamba tunajipanga kufanya tuzo kubwa ambazo hazijawahi kutokea, zenye hamasa, zenye mvuto na za kuweza kutimiza na kukidhi hiyo haja kweli ya wasanii na Watanzania kwa ujumla. Pamoja na shukrani zangu pia ningependa kuwashukuru of course wizara na waziri mwenye jukumu hilo na viongozi wenzake, makamu waziri, katibu mkuu kwa support yao. Leo kama nilivyoeleza tunapakua, tuna haja ya kusherekea, tuna haja ya kucommunicate kila stage ya muziki au plan ya kucelebrate hawa wasanii wa Tanzania kwenda mbele. Kuna motto moja ambayo ilikuwa coined na Mrisho na wenzake BASATA ambayo inasema mziki wetu tuzo zetu. Nafikiri tuko hapa kucelebrate hivyo, celebrate mziki wetu wa Kitanzania na kutoa tuzo zenye hadhi ya kimataifa kama alivyoongea katibu.
Kuna madhumuni ambazo tutazisimamia ambayo tumehakikisha kwamba ni labda naweza kusema ni objectives zetu za mwaka huu, na kuna zile ambazo ni kuu na zingine ambazo zinakuwa secondary. Kwa hiyo ya kwanza tunahakikisha kwamba tuzo yetu itakuwa ni ya kuaminika, ambayo kunakuwa na credibility. Mara nyingi tunajua tuzo haiwezi kuisha bila zile changamoto za kwamba wakati tunachagua hawa wanamuziki au wanajichagua, manake wata apply. Kuna sehemu nyingi ambazo tunaweza kupata data ya kusupport nomination yake au category. Hii ni kwa vitu vitatu vikuu, ambaye ya kwanza ni DSPs ambazo ni platforms kama Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay na kadhalika. Kwa hiyo kama mtu akisema msanii X ndo msanii bora na alikuwa na nyimbo bora, yani haitakuwa ni mtu tu ambaye anafikiria au mwamko au ni social media inasema. Hapana, tunaangalia upande wa data vile vile. Kwa hiyo hiyo itawapa credibility, yani iwe inakuaminika na reliability ya kuaminika na kukubalika. Kwa hiyo hapo kwa kifupi tutatumia mostly data kwenye hizi awards vile vile. Na baada hapo ndo tutaleta judges na watu wengine. Pia tuzo itakuwa na hadhi ya, naweza kusema, wasanii wetu walipofikia na even juu yake. Tutaletea award show ambayo itakuwa na muonekano ambao unastahili, sio kuonekana tu hapa nchini lakini nje ya nchi vile vile. Kwa hiyo naweza kusema standards za tuzo zitaenda kwa ukubwa zaidi. Kama mnavyoona bana yetu ilivyokaa hapo ni mfano mkubwa Wa look and feel ya TMA itavyoonekana mwaka huu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba standard ya award show itakuwa on a very top class. Ya nne ni kwamba kama chairman wetu alivyosema kwamba tuna celebrate mziki wetu. Kwa hiyo haitakuwa kwamba ni issue tu kwamba tuzo ndo zimefanyika wakati huo na itaendelea hapo hapo. Hapana, mziki wetu utakuwa celebrated hata nje ya nchi. Tuna mpango wa kuinvite international media ambao wataweza kucover story yetu ya mziki, na vile vile wakija hapa hapa tutakuwa na seminar nao wa kueleza mziki wetu wa Tanzania, genre zote kuanzia band, taarab, singeli, R&B, hip hop, bongo flava.
Muziki watakuwa wanatuma kazi zao kwenye portal ambayo itakuwa maalum. Kwenye hii obviously watatuma vitu vyao kama artwork, categories, watatuma picha. Hizi submission walizofanya ziwe sahihi. Kwa hiyo watachambua chambua kila kitu. Je, umefanya nani submission yako sahihi? Umeweka kama ni picha iliambiwa size hii ni size hii, umefanya hiyo size? Kama umeambiwa uandike genre, sijui labda wewe ni wa hip hop, usije ukaweka mambo ya singeli tena tukawa baadaye, mbona mimi nani yangu sijaiona. Hapana, kila kitu kinatakiwa kiwekwe properly ili hata screening process yake iwe proper. Step ya tatu, baada ya hapo kutakuwa kuna jopo maalum. Ili jopo litakuwa linafanya evaluation. Kwa hiyo watapewa siku kadhaa ambazo watakaa sasa, watachambua kila kitu, wataangalia haya wale wanamuziki waliofanya hizo submission wamefanya submission sahihi, na wale ambao wamefanya submission sahihi kutachaguliwa top 5 ambazo hizo sasa zitapitishwa kama nominees. Baada ya hapo sasa winners watakuwa announced. Kama wewe ni best wa hip hop, sijui best artist wa huo mwaka, kila kitu kitajulikana hapo, itakuwa hapo announced, na events zitakuwa zime gawanywa sehemu mbili.
Focus yetu kubwa ilikuwa kuangalia ubora wa tuzo. Nadhani hapa tupigie mstari hiyo neno ubora, eh? Ubora wa tuzo. Na wakati tunatengeneza hizi category tulikuwa tuna dira yetu sisi, na dira yetu ni kuwa tuzo bora inayoaminika barani Afrika. Kwa hiyo tumetengeneza hili tufikie lengo letu na dira yetu. Vipengele hivi vimegawanywa katika sehemu kubwa mbili. Kuna vipengele vitakavyotumika kama Natasha alivyoongea, kuna prelude event na kuna vipengele vitatumika katika postlude events. Kwa hiyo vipengele katika prelude event viko 20 na katika postlude event vipo 17. Tuzo ya kwanza, lakini kuna dancehall, vile vile kuna mwanamuziki bora wa dancehall wa mwaka na kuna wimbo bora wa dancehall wa mwaka. Sisi kama Watanzania tuna asili yetu na vile vile hatujaiacha. Kwa hiyo kuna mwanamuziki bora wa wimbo wa asili na vile vile kuna wimbo bora wa asili wa mwaka na mwenyewe atapata tuzo. Tuna motivate wasanii kutoa album kama sehemu ya kutengeneza profile yao. Kwa hiyo album bora ya mwaka na yenyewe itapata tuzo. Lakini mwimbaji bora wa video ya muziki, mwongozaji bora wa video ya muziki, huyu hatujamwacha kwa sababu tunajua wanakesha hawa kututengenezea muziki. Kuna watu wengine hawa ni maproducer na wenyewe hatujawaacha. Kwa hiyo kuna tuzo ya mtozi bora wa muziki wa hip hop wa mwaka, hiyo atapewa tuzo. Lakini mtozi bora wa muziki wa Bongo Flava wa mwaka na mwenye atapewa tuzo. Mtozi bora wa muziki wa Singeli wa mwaka na mwenye atapewa tuzo. Mtunzi bora wa muziki wa dance na mwenye atapewa tuzo. Mtunzi bora wa muziki wa taarabu na mwenye atapewa tuzo. Hawa wasanii wetu wana perform kwenye majukwaa na Wakati wa kuperform kuna kazi wanaifanya pale, tunashuhudia majasho yanawatoka, right? Kwa hiyo mtumbuizaji bora wa kike wa mwaka atapewa tuzo, na vile vile mtumbuizaji bora wa kiume wa mwaka na mwenyewe atapewa tuzo.